Nikuulize swali rahisi, ever since President William Samoei Ruto aingie kwenye ofisi yake, apart from nini, sijui hata hakuna mwaka yenye amepumua tena nini, ilikuwa ni politics baada ya politics. Kumekuwa na majenzi, kumekuwa na manini, kumekuwa sasa tunaenda kumaliza 5 years kama tu watu wanakimbia kwa street. So me I think election peke yake tu ni kazi kubwa sana kufanya election in terms of resources zinaisha. Yani baada ya miaka 5 watu wanaanza kukimbia na ma V8, mafuta kwa gari, nini, vitu mingi zinazidi kufanyika. So my thinking ni hivi, ni ya kwamba, na nitarudilia bila kusita, ni ya kwamba 7 years itakuwa muhimu,
7 years.
itakuwa muhimu ili iwezeshe watu wafanye kazi na kusikuwe na temperature, political temperature, because we don't need that political temperature.
So tuanze na William Ruto.
Yes.
Okay. Recently nani, kuna huyu msanii anaitwa Gotham Mgode alipigwa na akifanya recently akifanya hizo maandamano JKIA akapigwa na ikasemekana yeye anadanganya, hajapigwa na ni beshte yako.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Sijui kama umemtembelea, umeongeaje kuhusu.
Sijai mkutana naye wala simjui, namuona kwenye mitandao na siwezi kutaka kuongelea masuala ambayo siijui.
Okay, ukiwa kwa hiyo swali, ilikuwa inasemekana alipigwa kwa sababu mambo ya politics.
Yeah. Yes.
But the government wanajaribu kumpiga, wa kusuppress wenye wana support pande ingine.
Yani sijui kabisa, alafu huyo tuna mazoeana naye, simjui, namuona tu kwa media. Itakuwa vibaya sana, ni dhana kumwongelea mtu ambao simjui wala simfahamu kwa vyovyote. So utaniheshimu tu nikikataa kujibu hiyo swali.
Okay.
Yeah.
Election Tanzania kunaendaje sasa hivi?
Election ya Tanzania tunafurahia kwa sababu Watanzania wameonyesha kwamba ni mama mitano tena. Mikoa zote wamejitokeza kwa wingi kusupport kampeni za Mama Samia Suluhu. Umeona tumekuwa na mgombea kiti ambao nyinyi wote mnamfahamu, anaitwa Babu Tale. Babu Tale alikuwa na bado ni manager wa Diamond Platnumz, na katika jimbo lake ambao yeye amegombea ubunge, wote ambao wanapigana na yeye, ambao wanagombea na yeye kiti, wamechimba, wamewachana naye. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu chama cha CCM kinafanya kazi. Wananchi wanampenda Mama Samia Suluhu, wanamheshimu Mama Samia Suluhu, na wamesema kwa kauli moja ya kwamba Mama Samia Suluhu mitano tena. Of course kuna watu wanne watano ambao wana roho chafu ama hawajataka masuala yao yaangaliwe kwa undani, na ndio inabidi wanaongea, na hao ndio wako na kelele mingi sana kwenye mitandao za kijamii. Lakini Tanzania wamesema ya kwamba hakutamwagika damu, hakutakuweko na maandamano, hawataenda njia ambao wameona nchi zingine zimeenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya siasa. Wameridhika, wametosheka na Mama Samia Suluhu, na wanasema kwa pamoja, mama mitano tena. Chama cha CCM inaenda kushinda kwa kipigo, yaani wapinzani wataona shida kwa sababu ya kwamba hawana sababu ya kutokupigia CCM kura wa Tanzania.
Cassypool, tukiwa bado tuko hapo kwenye kampeni za Bongo, kwenye mitandao kumekuwa na tetesi, watu wanauliza ya kwamba mbona mama ana kampeni wakati mpinzani wake yuko gerezani?
Ninataka niongee kwa kauli moja. Tanzania ina vyama vya upinzani zaidi ya 10. Mpinzani mmoja hawezi simamisha uchaguzi. Mpinzani mmoja akiwa penye yuko, sisi hatujui, lakini tunaweza kusema kwamba wapinzani wako na mama kwa debe, na Oktoba wote wanaenda kupigwa kama burukenge na Mama Samia Suluhu. Tanzania is locked. Tanzania wamefanya uamuzi ambao ni uamuzi wa busara. Wamesema hatutaiga manchi zingine, tutaiga tabia mbaya, hatutaiga tabia ya kuenda kwenye street ya kuandamana, hatutaiga tabia ya kupinga kiongozi ambao tunampenda.
Kuandamana ni ujinga.
Kiongozi yoyote ambaye amechaguliwa, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Raia wanafanya tu kutekeleza wajibu wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kiongozi yoyote ambao utamuona kwenye kiti hii ambao ni aidha ya ubunge, ya udiwani, ya useneta, ya urais ambao Mwenyezi Mungu hakumchagua. So wa Tanzania kwa kauli moja wamesimama imara na wanampigia Mama Samia Suluhu kura kwa kipigo, na Oktoba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mama Samia Suluhu anachaguliwa tena Kuongoza nchi ya Tanzania miaka 5 tena, kuwapa maendeleo, kuwapa maji, kuwapa stima, kuwapa barabara, kuwapa vitu ambazo zilianzishwa na yeye na hazijamalizwa. Kazi iendelee, mama mitano tena.
Lakini hujajibu swali. Swali ni kwa nini wapinzani wake wako gerezani mama akikampeni?
Unajua siku zote sheria ya nchi haibagui mtu yote, haibagui mtu kwa sababu wewe ni mkubwa ama wewe ni mdogo. Ukikosea, kuna sheria ya nchi ambayo inabagua, inaamua. Hiyo ni masuala ambayo yako kotini, yaliyofanyika sisi hatujui. Sisi tunajua kwamba yule ambao ako kotini ana kesi ya kujibu. Sisi tuna concentrate na watu ambao wanafanya siasa nje, ambao wamefuata sheria na katiba ya nchi.
Na wale wanasimama, ukiangalia Tanzania kuna Dogo Janja, Baba Levo, Mwijaku. Kwani ni wasanii pekee ndio wanasimama?
Ndio dhihirisho wazi ya kuonesha kwamba kila msanii ambaye amesimama ako kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio chama imara ambao watu wote wanaitazama kwa sasa, chama ambayo itaishi miaka 100, chama ambayo itatawala nchi ya Tanzania kwa sababu manifesto yake ni ya wananchi wa kawaida wa nchi ya Tanzania. So yote naweza kuambia kwamba tuko na Baba Levo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba Levo atakuwa ndio mbunge pahali penye anatoka. Tuko na Mwana FA, tuko na mbunge ambao anaitwa Juma Aweso, Dr. Moilel, tuko na wakina Enoch Mola, wao ni vijana wadogo ambao wamejitokeza. Tuko na Makonda, Paul Makonda, wote wako kwenye chama cha CCM. Hao ni vijana ambao wanapiga kazi, wameaminiwa na Mama Samia Suluhu, amewapa nafasi. Tunamwambia mama hongera kwa kazi nzuri ambao umefanya kwa kuwapa nafasi vijana ambao ni wadogo kusimama na kugombea viti za ubunge na kuwapa pia majukumu kwenye serikali kuu yako. Utamshindaje mama? Utamshindaje mama kama anaaminia vijana wadogo na kuwapa nafasi? Utamshindaje mama kwa kuaminia wamama? Utamshindaje mama kwa kuaminia wazee? Ndio maana nasema Watanzania Oktoba wanatiki na wanatiki Mama Samia Suluhu saa 12 asubuhi, tutangojea kuapisha kwake.
Hapa Kenya kuna msanii mmoja anaitwa Cartoon 47.
Yes.
Anasema ashaika na wewe, anakujua vizuri, so anasemanga hizo vitu Cassypool anafanyanga online, ana effect kila kitu. I know him personally.
Yes. Unajua Cartoon 47 mkimuona mwambie awache kuimba, talanta yake iko kwenye uchawa. Hapo ndo talanta yake iko. Cartoon ni oreta mkali sana. Cartoon ni oreta mkali, lakini kuna nguvu kwa majina. Kuna manguvu kwa majina. Hauwezi kuitwa jina kama Mani Bior. Unamsikia Mani Bior ana nini? Ana pesa. Hiyo ni jina ambao nguvu ambayo iko kwenye jina. Unapata pointi? Haya, enda utafute jamaa mmoja mimi muona kwa mtandao anaitwa Madola Pesa. Madola Ana pesa.
Pesa.
Inamaanisha kuna nguvu kwenye jina. Utamuona saa zote ako na mahela, anatembea na mapesa kwa sababu jina ina nguvu. Sasa wakati watu wanapeana majina za nguvu za Madola Pesa, ana pesa na magari zake, Mani Bior ana pesa na magari zake, alafu wewe unajiita Cartoon 47. Si unaona paka yeye ni cartoon tu kabisa, kwa vile jina ina nini? Ina nguvu. So ninataka kumwambia Cartoon, badilisha jina. Badilisha jina, wachana na mziki kabisa, wachana na mziki kabisa. Wewe ni oreta mkali sana, na siku moja utaniambia kwenye hii nini, Cartoon ni oreta mkali sana. Hakuna mtu yote anaweza mfikia Cartoon kwa kuongea, na nyota yake iko kwa kuongea, nyota yake iko kwa mziki.
Uchawa.
Afanye kazi ya uchawa, kuja aingie class nimfundishe miezi 6, aingie pale hivyo, Mashpula alete ripoti, tumpigie signature, tumkaribishe kwa kazi, atengeneze hela kama watu wengine. Lakini kwa mziki, Cartoon achana mziki.
Shehe, tukiwa tunazungumzia mziki, kipindi fulani juzi kati hapa ulikuwa kwenye interview na ukazungumza ukasema wasanii wa Kenya hawajamsupport sana Devrick Dafubu. La juzi tumeona Savara amefanya challenge ya hiyo ngoma yake ya ile ngoma ya Dafubu ile. Sijui mpaka sasa kama kuna feedback yoyote ama wewe umeona kama kuna support yoyote amepata kutoka kwa
Baada ya mimi kuongea, Savara alifanya ama kufanya?
Alifanya. Nina sauti na niko na nafasi kubwa sana kwenye tasnia ya mziki, na hakutakuwepo mwenye atajaza hilo pengo langu. Hakutakuwepo kama Cassypool miaka kama 50 inakuja, hakutakuwepo, nakwambia hakutakuwepo Cassypool mwingine. Cassypool 50 years hajazaliwa wa kunitoa, hajazaliwa wa kujaza pengo yangu, hajazaliwa wa kunishinda.
50 years
Wapate pointi. Kwa maana niliwaambia, na wewe Manu tumekuwa na wewe, nikakwambia kwamba siku moja tulikuwa tuko pale chini tukifanya interview way back, nikakwambia Mungu amenena, amesema kwamba nitapenya Afrika Mashariki, Tanzania na Uganda. Si kwamba nimepenya leo hii nini Tanzania nasikika, Uganda sasa usiseme nasikika. Nani huyu mwenye atakuja kunitoa kwenye hii game? Huyo mtu kwanza lazima akuwe tayari kulipia gharama yenye Cassypool amelipia ya matusi, ya maombi na kuwa na consistency. Haijakuja kirahisi, imekuja na magoti. Haijakuja kirahisi, imekuja na gharama kulipia. Na sasa nitawawachia tu kitu next year, kwa sababu next year ninaanza kampeni yangu ya ugavana ya Nairobi, na nataka ujue kwamba Mwenyezi Mungu yuko na Mwenyezi Mungu ndo anapeana uongozi.
Nairobi.
Basi weka uone na macho yako. Nilikwambia kuna kiongozi yote mwenye unamuona kwa kiti amechaguliwa na raia, ni Mwenyezi Mungu amemchagua, alafu akaingia kwa nini? Kwa raia. Na ndo maana wa viongozi ambao wote wanasimama makura, wanaenda kutafuta kiti na majina, wanaanguka na wametumia mamilioni ya pesa, hawajui siri ya kutafuta uongozi. Siri ya uongozi ni kutafuta, ni kulipia gharama. Gharama ni kufanya nini? Kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu na kufanya right before the Almighty God. Unapatia point? Kama wewe ni Muislamu, swali kwa wingi. Kama wewe ni Mkristo, funga na kuomba kwa wingi. Mungu ndiye anapeana uongozi, lakini huwezi kuja tunasema kwamba nitanunua watu. Watu hawanunuliki. Watu hawanunuliki. Wacha nikwambie kitu moja, kama Mungu ndiye alipea binadamu mdomo, na hiyo mdomo ndo bado inatumiwa kwa kutusi huyo mwenye aliwaumba. Wewe ni nani unaweza convince binadamu kwa kutumia pesa? Binadamu ni mtu mbaya bro, ni mnyama mbaya. Binadamu hata ndugu yako anakutenga, unasaidia mtu, unamtoa uchokora, unakuwa naye anakuja ameweka mikono nyuma, siku moja anatumia hiyo mdomo kukutusi, anatumia hiyo mkono kukupiga, anatumia hiyo mguu kukupiga, anatumia hiyo macho kukuwazia mabaya na akili. Unapatia point? Sisi tumesaidia watu wengi, wewe Mashkuru, tumesaidia watu, tumejitolea mwanga, si ndio? Tumejinyima hata saa zingine hata watoto wetu tuwapee vitu yenye tunawapea, lakini wao wakifika wamepata yao, wanatuona sisi ni mabwana, hatukuanga na kitu ya kufanyia na hiyo pesa tukapea watu wengine. Wametutusi na hiyo mdomo yenye tumwalisha nayo. So yote tano tisa ni ya kwamba binadamu hachagui kiongozi shehe. Binadamu anapewa kiongozi na Mwenyezi Mungu, na anaingia kwa akili yake na ndo anamconfuse, anaenda kufanya nini? Kupiga kura. Wewe Manu, mtu wa kawaida tu mwenye sisi tunakuona wewe ni mtu wa kawaida tu, yani mtu wa kawaida. Unajua sisi tunakuona kama mtu wa kawaida. Unaweza amuka, unaweza kuamuka kama wewe ni mbunge.
Kawaida.
Kwa macho yetu sisi tunakuona tu mtu mpumbavu, mjinga. Kwa macho ya kiasili, macho ya ndani Mungu anakuona tofauti. Ukimuuliza Mashpula hapa huyu vile anakuona. Mimi Mashpula ameniambia ya kwamba ule ni mtu mwenye, by the way, ni mtu tu msenga wa kawaida. Mashpula kaniambia siku moja. Nikamwambia usimwambie.
Mimi sasa
Mimi Mashpula aliniambia, nikamwambia huyu ni mtoto wa Mungu, kaumbwa na image ya Mungu, sita mwenzako msenge. Akaniambia Cassypool, mimi simuelewi ule jamaa.
mashhur.
Ndio huyo ako hapa aliniambia. Mashpula aliniambia by the way anakushuku sana. Kwa sababu off late hujatembea na wanawake, anakuonanga na wanaume, anadhania umekatwa marina. Nikamwambia Mashpula, huyu jamaa mimi namuona na madem kila siku. Ndio huyo ako hapa, mimi nakwambia.
Ai.
Mashpula uniambia au kuniambia?
Na sio ndo ulikuwa unasema.
Ah, shehe, mimi nakwambia, mimi unajua mimi nanyoosha maelezo. So kwa macho ya binadamu Mashpula anakuona kama umbwa takataka ya kawaida, lakini macho ya Mungu anakuona kama king.
Lakini macho ya Mungu,
Unaona?
macho ya Mungu sasa.
Mimi ilibidi niombe nifunge siku tatu ndo nikuone vizuri, kwa sababu pia mimi nilikuwa nakuona kama Mashpula, lakini Mungu akanionyesha ni mtu tofauti. Unapata point? Unapata point? Nikaambia Mungu, tafadhali niondolee kiburi na mambo mabaya kwa roho yangu kwa kuona watu takataka vile Mashpula anakuona, kwa sababu Mashpula unajua anakuona kwa macho, akuone kwa macho ya tatu.
Lakini ni chuki tu ama.
Unapata point? Kwa sababu kweli kama mtu hana macho tatu na nini, kweli wewe kwa binadamu ukai kama mtu anafaa. Sasa nakutusi nakwambia, hata washikaji wako hata ukakajia mimi niambiwe ni mtu bure kabisa huyo. Unatembeanga naye kila siku.
Hiyo kaka J.
Si mimi nakwambia.
Kwani mnakuwa na meeting kila siku?
Brian ndo aliongea vibaya sana kukuhusu.
Akaniambia wewe umeenda kujaribu kukatia Beki, akasema mtu mwenyewe anakaa ako na UTI. Akaniambia Branson, uliniambia. Unajua mimi siku hizi nakanga watu vitu kwa macho. Akaniambia kuna siku alikufuata nyuma ya choo akapata umekojoa povu mingi, ukilia kwa choo nyuma.
Acha tumalize.